Habari za leo rafiki, hongera na karibu sana kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kabisa kwako kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kwenda kuyaweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa. Hiyo ndio kanuni yetu kuu ya kupata maarifa, yaweke kwenye vitendo na upate mafanikio ambayo ni makubwa sana. Rafiki yangu, karibu kwenye kipindi cha leo ambako napenda kukujulisha, kuenda kujadiliana na wewe kuhusiana na changamoto ya muda ambayo ndio kitu kikubwa sana ambacho watu wengi wamekuwa wakilalamikia. Watu wengi sana wanalalamikia muda hautoshi, mambo ya kufanya ni mengi, muda ni mchache. Lakini ukweli ni kwamba muda ni mwingi sana. Mwanafalsafa Seneca amewahi kunukuliwa akisema muda ni mwingi sana kiasi kwamba watu wanaamua kuupoteza. Sasa changamoto muda sio kwamba ni mchache, bali ni mwingi sana kiasi kwamba watu wanaamua kuupoteza. Sasa ukashangaa ukasema, hii haiwezekani bwana, mimi natafuta muda siupati. Inakuwaje mtu aseme kwamba muda ni mwingi? Ukweli ni kwamba muda ni mwingi na umekuwa unaupoteza muda bila wewe mwenyewe kujua. Sasa rafiki yangu, nataka kufanya zoezi moja muhimu sana ambalo litakusaidia sana kwenye swala la muda. Chukua wiki moja iliyopita, chukua siku 7 zilizopita, sasa siku saba zilizopita, orodhesha mambo yote ambayo umeyafanya kwenye hizo siku 7, mambo yote kabisa. Orodhesha yote kabisa. Upande mmoja wa karatasi. Alafu upande wa pili andika malengo ambayo unataka kuyafikia kwenye huu mwaka au kwenye hichi kipindi. Andika malengo yaweke pale. Kwa hiyo kumeorodhesha mambo ambayo yote umefanya, alafu upande wa pili umeorodhesha malengo ambayo unayo. Sawa. Labda unataka kujenga biashara yako, unataka kukuza mauzo, unataka siku kujenga mauzo, chochote unataka weka pale. Yote. Halafu chora mstari kutoka kwenye kile ulichokifanya kinaenda kuchangia lengo gani. Umeelewa? Unachora mstari sasa, ulichokifanya kinachangia lengo gani? Ulichokifanya kinachangia lengo gani? Hivyo hivyo hivyo. Alafu angalia ni vitu vingapi katika vile ulivyofanya vinachangia malengo yako. Sasa hilo zoezi maana yake vitu vingine vyote ambavyo umevifanya ambavyo havina mchango kwenye malengo yako, umepoteza muda. Basi umepoteza muda kwenye vitu ambavyo umevifanya ambavyo havina mchango kwenye malengo yako. Na hapo ndipo nakwambia kwamba muda unao mwingi kiasi kwamba unaupoteza. Dhana kubwa kwa kwamba huo muda unaotumia kufanya vitu ambavyo havina mchango kwenye malengo yako ni muda ambao unaupoteza. Na kwa nini unapoteza muda? Kwa sababu unao. Watu ambao hawapotezi muda ni watu ambao wako busy, ambao huwa wanakataa vitu, wanakataa vile ambavyo vinaendana nao, wanabaki na vile ambavyo wanavihitaji peke yake, au vina mchango kwenye kile ambacho wanakifanya. Sasa unatokaje hapo rafiki yangu? Unatumiaje huu muda wako ili kuweza kujenga mafanikio na utajiri kwenye maisha yako? Neno ni moja tu, hapana. Au kwa Kiingereza wanasema no. No au hapana unatumia hayo, unatumia kwenye mambo yote ambayo unataka kuyafanya na muda wako, lakini hayana mchango kwenye kile ambacho unataka kukifikia. Unataka kuperuzi mitandao ya kijamii. Je, katika kuperuzi mitandao ya kijamii inaifikisha kwenye lengo ambalo unataka kulifikia? Kama kufikisha kwenye lengo, hapana, no. Sababu kuangalia TV, siku za kufuatilia udaku, kufuatilia maisha ya watu, wasanii ya watu wengine, inachangiaje mimi kufikia malengo yangu? Kushabikia mpira, kama bora unalipwa kupitia kushabikia vitu au kufuatilia maisha ya watu wengine, safi, fanya. Lakini kama hulipwi, manake unapaswi kufanya. Mtu mmoja amewahi kusema aligundua kwamba TV inamuingizia faida pale ambapo kwamba mtu akiiwasha yaenda kwenye chumba kingine na kusoma. Sasa ushaelewa kwamba alikataa kupoteza muda wake TV, akatumia muda wake kujifunza na akawa bora zaidi. Kwa hiyo leo hii hebu orodhesha ni mambo gani ambayo unakataa kuyafanya. Kwenye mafunzo ya kutunza muda na kutumia vizuri muda, kuna kitu tunaita orodha ya mambo ya kufanya, to do list. Sawa. Unaorodhesha mambo ambayo unataka kuyafanya. Leo nataka nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye hiki. Hiyo orodha ina nguvu sana. Inaweka muda wako kwenye ambao ni ya msingi. Lakini orodha hii ina madhaifu. Ndio maana watu wanapoteza muda. Sasa basi kuna orodha nyingine muhimu sana unapaswa kuwa nayo. Orodha hii inaitwa orodha ya mambo ambayo hupaswi kuyafanya, not to do list au don't do list. Orodha ya mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Kila siku yako andaa hiyo orodha. Andika kabisa mambo ambayo sipaswi kuyafanya siku ya leo.
Moja, kuperuzi mitandao bila sababu yote. Mbili, kuangalia CCTV. Tatu, kushauri. Nne, yale mambo unapenda kuyafanya ambayo hayana mchango kwenye malengo yako, yaorodheshe kabisa kwamba haya mambo sitayafanya. Hii inakuweka kwenye nidhamu ya wewe kuhakikisha kwamba unafanya mambo ambayo ni sahihi na kuachana mambo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo rafiki yangu, kutumia muda wako vizuri, fanya mambo hayo mawili. Fanya zoezi la kuorodhesha mambo unafanya, alafu sema hapana kwa mambo yote ambayo hayana mchango kwenye kile ambacho unataka kukijenga. Ukweli ni kwamba na uzuri ni kwamba muda ndio demokrasia ya kweli duniani. Muda ndio kitu ambacho watu wote tuna usawa duniani. Watu wanaweza wakuzidi fedha, wakuzidi, lakini kila mtu ana masaa 24 kwenye siku. Ina maana tofauti ya kutumia masaa 24 ndio ile tofauti ya mafanikio baina ya watu. Kama unataka kufanikiwa, tumia vizuri masaa yako 24. Linda muda wako vizuri sana. Peleka kwenye malengo yako tu. Haihusiani na malengo yako ni hapana. Wala usiwebeleze mtu, atanijisikiaje, atanionaje. Kama haina manufaa kwako ni hapana. Hakuna hata anayejali sana kama unavyofikiri watu wanajali kuhusiana na kile unachokifanya. Kwa hiyo zingatia malengo yako kwa maana ambayo unataka, na mengine yote yanaweza yakajipotelea kule unapotaka kwenda. Ni rafiki yako Dr. Makirita Amani, mwandishi, mshauri wa biashara na mkufunzi wa mauzo. Karibu tuweze kushirikiana pamoja kwenye huduma hizi za maarifa, na wewe uchukue hatua ufanikiwe. Unaweza kuwasiliana kwa namba 0752 977 170, 0752 977 170, na utapata huduma mbalimbali ambazo nazitoa. Asante na karibu sana.